Nifinyange wakunitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Amen.
Amen.
So pia ningependa kumshukuru pia ule mtazamaji ambaye anionya kupitia pale kwa simu yake, na pia unaweza tupata pale Facebook, utaangalia Reverend Josphat Irungu mahali pale, na utakuwa kubarikiwa na kupata pia mafundisho yetu mahali pale. Na vile kama vile tumeambiwa kwamba ni vizuri kuclaim ama ni vizuri kuitisha baraka zetu, kama vile Caleb akaambia sijui ni Joshua ama ni Musa akamwambia nipe mlima wangu ama give me my mountain. Haijalishi alikuwa na miaka mingapi. Kwa hivyo neno nasema alikuwa na miaka 89, lakini akaambia Joshua kwamba mimi nataka mlima wangu. Kwa hivyo akaweza kukaa baraka yake mahali pale ama mlima wake mahali pale. Kwa hivyo hapa inatufundisha nini? Ya kwamba haijalishi ile miaka tuko nayo, tukue tuclaim baraka zetu, ya kwamba tuchukue, we pursue, overtake and possess, ya kwamba yani tung'ang'anie baraka zetu ama tung'ang'anie milima zetu ili tuweze kuzipata. So leo niko na neno na nilikuwa nihubiri la Sunday, lakini sikuweza kusimama mbele zenu, na kwa hivyo neno langu linatoka katika kitabu cha Joel 2. Inatoka Joel 2, inasema a plea of repentance to Kenya, ya kwamba maombi ya kutubu katika Kenya, a plea of repentance to Kenya ama a call to repentance, ama mwito wa kutubu katika taifa la Kenya. So hii ni ishara ama ni mwito ambao Mungu ameachilia kutoka mlima Sayuni ama kule Sayuni, ya kwamba tuweze kutubu dhambi zetu na makosa zetu, na utangulizi wake ni a signal ama a call to repentance, ishara ama mwito wa kuweza kutubu dhambi. Na kwa hivyo tunaona hapa ni Prophet Joel alikuwa na tabiri ile mambo ama zile nyakati ambazo tulizioko siku ya leo ama zile nyakati za hatari ambapo alikuwa ametabiri. So Prophet Joel in his book is telling us three things. Kwa hivyo Joel ama Prophet Joel anatuambia mambo matatu katika hichi kitabu kinaongelea. Number one, repentance. Number two, revival itafanyika wakati tumetubu dhambi. Number three, also these are end times. Kwa hivyo hizi ni ishara za siku ya mwisho, mambo ambayo itakuja kutendeka. Tumekuwa na mapigano hata katika taifa la Kenya, tumekuwa na mapigano Iran, kule Israel. Kwa hivyo tuko katika nyakati za mwisho. Kwa hivyo ni vizuri kuwasha taa yako ama kuwasha ama taa yako izidi kuwaka moto, kwa maana tuko katika nyakati.